Madaktari hao wanaendesha kliniki hiyo kwa msaada wa mbunge wa jimbo la Gando Mheshimiwa Salum Musa Omari, ambaye amewataka wananchi kujitokeza kupata huduma, huku akiahidi kubeba gharama za matibabu kwa atakayebainika kuwa na magonjwa sugu.
Kwamba watu wa Gando wanaumwa, na kwa sababu mlinichagua mimi kuwa mwakilishi wenu, nitasimama popote kuwasemeni na sitaogopa. Lakini katika kusema, kwanza usiseme tu maneno matupu. Ndio maana nikasema kwanza lazima nilitafute jambo la kusemea. Ndio hawa wako hapa leo, hawa watakutibieni inshallah. Na kwa wale ambao tutawakuta wana matatizo serious, wanahitaji kusaidiwa, basi sisi tutang'oka na mgonjwa hapa, tutamtibia free and free charges kabisa, hutalipa hata shilingi 10.
Kiongozi wa madaktari hao Harubu Sarifu amesema baada ya uchunguzi wamebaini wananchi wengi wa jimbo la Gando wana maradhi ya kisukari, huku baadhi ya wananchi wakipongeza kusogeza huduma hizo karibu na makazi yao.
Sukari, presha, mishipa ya fahamu, migongo, miguu kuuma, viungo, ndio magonjwa makubwa ambayo tumekutana nayo. Lakini kitu ambacho ni cha kutisha zaidi, watu wengi wana magonjwa ya sukari na presha ambao hawana habari. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limetupa mwanga mkubwa kuona ni kwa kiwango gani watu wana matatizo makubwa ambao hawajitambui.
Tunaumwa tena tunaumwa sana, tunafika kwenda kuhangaika huko hospitali, tunafika Wete, tunafika Chake, tukiangalia matatizo bado tunayo. Madokta tukienda siku nyingine maradhi yako uliokuwa nayo unashindwa kupimwa, kupata vipimo vikakuhudumikia, ukapata vipimo ukajulikana matatizo yako uliokuwa nayo. Tunarudi bado nyumbani tunaugua, matatizo yanashindwa kupatikana.
Matibabu haya si kwa wananchi wa Gando tu, wananchi wote wa Pemba popote walipo, wakiwa watasikia na wakawa na uwezo wa kuja, basi waje na sisi tutawapokea na tutawapa huduma hii, kwa sababu huduma haichagui.
Katika kliniki hiyo wananchi wanafanyiwa uchunguzi na kupatiwa tiba papo kwa papo, ambapo zaidi ya shilingi milioni 16 zimetumika kununulia dawa pamoja na vifaa tiba.